Na nitumie nafasi hii kwa dhati kabisa, moja ya changamoto kubwa sana kwenye wizara yetu ya maji ilikuwa ni muundo wa wizara yetu ya maji. Haiwezekani sisi wizara ya maji alafu wahandisi wetu wa maji wawe kwenye halmashauri kwenye wizara nyingine. Na tukiri kabisa kwa dhati kabisa, katibu mkuu pamoja na wataalamu wetu mmefanya kazi kubwa sana juu ya uanzishaji wa wakala wa maji vijijini RUWASA. Mpigieni makofi sana katibu mkuu. RUWASA si maneno, RUWASA ni maji bombani. Tutoke ofisini tukafanye kazi. Mheshimiwa Rais ametuamini na lazima tufanye kazi, na nataka nikutie moyo katibu mkuu, fanya kazi. Tuainishe miradi yote kichefuchefu ambayo imetekelezwa na wakandarasi wababaishaji, wakandarasi wale wote ambao wametekeleza miradi kichefuchefu ambayo imewaumiza wananchi wasipewe kazi yoyote katika wizara yetu ya maji. La pili, wakandarasi au wahandisi washauri kwa maksudi ambao wameingiza hasara serikali, wamehujumu fedha za serikali, wananchi wanyonge masikini, wale wote tuwapeleke katika vyombo husika.
Nikutaarifu Mheshimiwa Naibu Waziri, pamoja na kwamba taasisi imeanza tarehe 1 mwezi wa 7, ina miezi 5 mpaka sasa, tunashukuru kwamba hapajatokea mtikisiko katika sekta kwa maana ya kuyumba kwa utoaji wa huduma. Mabadiliko mara nyingi huambatana na mitikisiko. Tunashukuru sana kwamba mtikisiko haujatokea, na nichukue nafasi hii kuwashukuru sana makatibu tawala wa mikoa wote pamoja na wakurugenzi wa halmashauri zote nchini kwa ushirikiano mkubwa ambao walitoa katika kipindi hiki cha mpito, ambapo walihakikisha kwamba huduma ya maji haiyumbi, lakini pia miradi ya maji inaendelea kutekelezwa kama kawaida bila mtikisiko, na ndio maana sekta imepita katika kipindi hicho tukiwa watulivu. Badiliko la tatu kubwa la pili, Mheshimiwa Naibu Waziri, ni muundo wa mamlaka za maji. Huko nyuma tulikuwa na mamlaka za maji 130 zikiwa zimegawanyika katika mamlaka za maji za mikoa, mamlaka za maji katika ngazi ya wilaya, makao makuu, pamoja na mamlaka za maji katika miji midogo na mamlaka za maji katika miradi ya kitaifa. Jumla mamlaka 130. Wizara ya Maji ilikuwa inawajibika kuendesha mamlaka katika ngazi ya mikoa na miradi ya kitaifa. Mamlaka za maji katika ngazi ya wilaya pamoja na miji midogo ilikuwa inasimamiwa na mamlaka ya serikali za mitaa chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Kufuatia mabadiliko makubwa ambayo yamefanyika na kuanzisha kwa sheria mpya ya maji ya huduma za maji na usafi wa mazingira namba 5 mwaka 2019, sekta nzima ya maji inasimamiwa na Wizara ya Maji. Kufuatia mabadiliko hayo, ilikuwa ni vigumu sana kuweza kuendesha sekta nzima hii kutoka makao makuu Dodoma na kusimamia mamlaka hizi kwa ufanisi zote, kwa sababu inamaanisha kwamba tulikuwa na bodi za wakurugenzi 130. Hii ilikuwa ni sekta kubwa mno na tukaona tuipitie upya. Tumefanya mapitio makubwa sana na tumeweza kuunganisha baadhi ya mamlaka na baadhi ya mamlaka tumezifuta na baadhi ya mamlaka zitakuwa chini ya mamlaka za mikoa na mamlaka zingine tumezipeleka zitaendeshwa na RUWASA. Kwa RUWASA sio watu watakuwa vijijini, lakini watakuwa na mamlaka takriban 50 ambazo wataendesha vijiji pamoja na miji. Matokeo yake sasa ni nini? Tumepunguza mamlaka hizi mpaka kutoka 130 mpaka sasa tutakuwa na mamlaka 71. Kwa mamlaka karibu 60 tumeziondoa ama tumeziunganisha na mamlaka zingine, ama Mheshimiwa Waziri kwa mamlaka alionayo chini ya sheria ambayo nimeitaja amezifuta. Mheshimiwa Naibu Waziri, uniruhusu pia nitoe taarifa fupi kuhusu swala zima la sekta ya maji kwa maana ya huduma yenyewe. Kwanza, kwa sasa kwa upande wa mamlaka za maji tuna mtandao wa maji wenye urefu wa takriban kilomita 13,346. Tuna mtandao wa mabomba wa maji taka takriban kilomita 876. Tunayo matanki ya kuhifadhi maji 301 yenye uwezo wa kuhifadhi maji mita za ujazo 449,071, takriban Nusu milioni, ikimaanisha kwamba matanki yetu yana uwezo takriban mita za ujazo 1491 kwa hiyo bado tuna kiwango kidogo cha kuhifadhi maji. Sasa kuwa na water storage capacity ambayo hata maji kwenye mitambo yakikatika bado tunaweza kutoa huduma takriban wiki moja, wiki mbili, mwezi mmoja. Kwa hiyo ni eneo ambalo lazima tulifanyie kazi ili kupanua uwezo wetu wa kuweza kutunza maji kupitia water storage facilities. Mwaka jana tuna miradi takriban 2642 tangu tuanze kutekeleza programu ya maji hapa nchini mwaka 2006, na miradi ambayo imekamilika na inafanya kazi ni miradi 1544, miradi ambayo inaendelea 276, na miradi ambayo ipo katika mipango ambayo tunaipanga kuitekeleza kwa mwaka huu wa fedha na ujao ni miradi 663. Tuna miradi 159 ambayo miradi hii katika rekodi za vitabu imekamilika, lakini ni miradi ambayo haitoi huduma ama imechukua muda mrefu kuikamilisha. Na hii ndio miradi, Mheshimiwa Naibu Waziri, ambayo sisi katika sekta tunasema inatupa kichefuchefu. Miradi hii ipo mingine mwaka 2010, 2011, mwaka 2013, 159. Miradi 153 vijijini na miradi 6 mijini. Miradi hii ni changamoto kubwa. Naelewa kwamba katika maelekezo yako wewe na Mheshimiwa na Waziri mmeshawaelekeza watekelezaji wetu kwa maana ya RUWASA pamoja na idara ya maji mijini, idara husika na inayoshughulika maji mijini, miradi hii ishughulikiwe na iondoke, kwa sababu ni miradi michache, lakini ndiyo miradi ambayo inachafua taswira ya sekta hii ya maji.